Taarifa za mchana huu wa Januari 16 mwaka 2018 ni kwamba mahakama mkoani Mbeya imeamuru mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu na katibu wa CHADEMA kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga wapelekwe rumande mpaka tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2018 kwa kesi ya uchochezi. Taarifa ya CHADEMA iliyopostiwa na mbunge wa Mikumi Joseph Haule maarufu kama Professor J kwenye ukurasa wake wa Instagram inasema mahakama yaamuru Sugu ambaye ni Jongwe na Masonga waende rumande mpaka tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Kesi ya uchochezi inayomkabili mbunge wa Mbeya mjini Mheshimiwa Joseph Mbilinyi ambaye ni Jongwe pamoja na katibu wa CHADEMA kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga imetajwa leo Jumanne tarehe 16 Januari mwaka 2018 katika mahakama mkoa wa Mbeya, na mahakama imewanyima dhamana na kuamuru wapelekwe rumande mpaka tarehe 19 Januari mwaka 2018. Baada ya kesi hiyo kutajwa na watuhumiwa kukana shitaka, hakimu aliamuru dhamana iko wazi kwa watuhumiwa, ndipo wakili wa serikali akaiambia mahakama iwaweke ndani watuhumiwa kwa ajili ya usalama wao na walikuwa wakifuatiliwa na kuna viashiria vya usalama wao kuwa mdogo. Na pia sababu nyingine iliyotolewa ni kwamba mbunge Mbilinyi alikiuka masharti kwa kutoripoti jana kwenye ofisi za polisi mkoa, ambapo ushahidi wa barua ya kuomba ruhusa na kuruhusiwa na RPC ukatolewa, lakini ubishani ukapelekea hakimu kuamuru atatoa uamuzi wa dhamana hiyo tarehe 19 Januari mwaka 2018 kutokana na wafanyakazi wa mahakama waliopaswa kuandika ruling wako wilayani kikazi, hivyo tarehe 19 Januari ndipo mahakama itatoa uamuzi. Kesi hiyo ambayo watuhumiwa wanasimamiwa na wakili msomi Boniface Mwabukusi ilifunguliwa kutokana na maneno walioyatoa katika hotuba zao walizozitoa katika mkutano wa hadhara wa mbunge huyo wa Mbeya mjini uliofanyika tarehe 30 Disemba mwaka 2017 katika kiwanja cha shule ya msingi Mwenge iliyopo katika kata ya Ruanda jijini Mbeya. Awali baada ya mkutano huo waliitwa na jeshi la polisi mkoani Mbeya tarehe 2 Januari mwaka 2018 na kuhojiwa pamoja na kuchukuliwa maelezo, na baada ya hapo waliripoti mara kadhaa na leo ndio imetajwa mahakamani kwa mara ya kwanza. Ni taarifa kutoka katika ukurasa wa Instagram wa mbunge wa Mikumi Joseph Haule, lakini endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo kwa habari zetu nyingi zaidi, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV.